Tunafurahi na kushangilia na kumshangilia Mungu kwa kazi yake na utumishi wake, kwamba ameacha legacy, ameacha alama inayoishi. Kuna watu wanaishi hapa duniani hamsaidii mtu, hajisaidii mwenyewe, hafi. Historia ya maisha yake. Mungu atusaidie muda wetu usipite kwa hasara. Jambo la mwisho nalotaka kulisema ni hili, pengine halihusiani na neno hili. Ndugu zangu, tukumbushane, na hii ni habari ya afya. Tukumbushane kitu kinachoitwa habari ya kupima na kucheki afya kila wakati. Mimi huwa nacheki afya mara 3 kwa mwaka. Wakati mwingine tunaweza kuwa busy na hizi kazi, lakini afya ni muhimu. Najua wengi wetu hapa tuna bima. Nenda tu kwa daktari, cheki afya. Itakusaidia kujenga stamina ya kufanya kazi yako vizuri, lakini pia kujua mwenendo wa afya yako jinsi unavyokwenda. Tukiwa na tabia ya kucheki afya kila wakati, itatusaidia kujua kama tuko wazima au kuna tatizo limeanza kujitokeza. Na tukijua hivyo, tutaanza kupata matibabu mapema kabla tatizo halijawa gumu zaidi. Napenda nitoe usia, niseme wito. Na sisi wote katika mazingira yetu ya kufanya kazi tunakutana na 1 2 3. Tukiwa na tabia ya kucheki afya itatusaidia kila wakati, kila mara, tusije tukashtuka tumepata tatizo bila kujua.